Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qaddara alayna bil maut. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka fi manhajihi wa tabi'a sunnatahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ala, nataka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika ziwaendee ali zake na sahaba zake na wale wote ambao waliokuwa tayari kumnusuru na kumuhami mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika kazi hii kubwa ya kueneza Uislamu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awaridhie, lakini Mwenyezi Mungu atie nuru katika makaburi yao. Tunaendelea darasa letu ambalo lilianza siku za hivi punde, ambalo tulisema kwamba linakuwa lina awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kabla salati adhuhuri, lakini awamu ya pili ni baada ya salati adhuhuri. Na tukasema kwamba kabla ya salati dhuhuri darasa letu litakuwa linataalaki na mambo ambayo yanayofungamana na al-ibadati, lakini katika kipengele cha pili, yani baada salati ya dhuhuri, darasa letu litataalaki na mambo ambayo yanayozungumzia masaili mazima ya kumwanda maiti mpaka kukamilisha zile taratibu za kumweka katika kaburi lake. Na siku ya jana walilahi alhamdu tulikuja kuona yale ambayo yanayofaa mtu ayafanye kabla ya kumuosha maiti, lakini pia tukaja kuona namna nzima ya kumuosha maiti. Kwa ufupi tukasema kwamba Sheikh akasema kwamba kumuosha maiti kuna namna mbili. Namna ya kwanza kuna ule uchache wa kumuosha maiti, ambapo alisema kuna baadhi ya dharura zikitokea huwa ikapelekea yule maiti kuoshwa kwa uchache. Kwa mfano mwanadamu kafariki, lakini sehemu ambapo tulipo kuna maji machache, maji ambayo tukisema tufuate zile taratibu za nini za kumosha maiti mwanzo mwisho, hatuwezi tukakamilisha yale yote. Au inawezekana ikawa kwamba maji yapo lakini yanahitajia kwa niaba ya kazi zingine, mathalan ni kunywa, watu kutilia udhu wa halumajara. Kwa hiyo akasema katika utacho wa kumosha maiti ni kumwagia mwili mzima maji baada izati najasa, baada ya kumuonesha zile najisi zake. Lakini pia Sheikh akaelezea kunako ukamilifu wa kumuosha maiti mwanzo mpaka mwisho. Sasa leo tunakuja kuona namna ya kumvika maiti sanda yake. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala alayhi, wa yukaffanu almayitu, na maiti atakafiniwa. Naposema kukafiniwa, sio ile lugha ambayo tumeizoea sisi. Zamani tukaambiwa tunakwenda kumkafini maiti, tunaelewa ni kule kumsafisha katika tumbo lake au kumfinya katika tumbo lake. Hii ilikuwa sio maana ambayo ni sahihi, bali maana sahihi ya kukafini maana yake ni kumvisha maiti sanda. Sheikh anasema wa yukaffanu almayitu, na atavikwa sanda maiti fima, katika au kwa kile kitu ambacho yajuzu lahu fi hayatihi lubsuhu, inajuzu au inafaa kwa mtu huyo kukivaa kwake katika uhai wake. Yani unaweza ukamvika maiti kitu ambacho unachomvika maiti ni kile kitu ambacho hata katika uhai wake alikuwa na uwezo wa kukivaa. Tusi tukamvika maiti kivazi ambacho hata kama angelikuwa yuko hai asingeweza kukivaa, kwa sababu Mtume Muhammad anasema yale ambayo yanayomuudhi maiti ndiyo hayo ambayo yanayomuudhi maiti wakati yuko hai. Kwa hiyo kile kivazi ambacho alikuwa anaweza kukivaa maiti wakati ambapo yuko hai ndicho hicho kinachofaa kumvika maiti baada ya kuwa amefariki. Sheikh anasema yukaffanu mayitu fi ma yajuzu lahu fi hayatihi lubsuhu min athiyabi, kwamba inajuzu kumkafini maiti, yani kumvika sanda maiti kwa ile nguo ambayo inajuzu kuivaa kwake katika uhai wake. Wal abyadhu afdalu min khairihi, lakini kile kivazi kikiwa cheupe basi ni bora zaidi kuliko kingine. Anasema wa aqallu kafani, na uchache wa sanda ni nini? Yani uchache wa sanda. Anasema wa aqallu kafani, na uchache wa Wa sanda lifafatun wahida, ni kipande kimoja ambacho tasturu jamia albadani, kinachostiri mwili wake mzima, illa ra'sul muhrimi, isipokuwa kichwa cha mtu ambaye amekufa katika hija. Hapa maana nini? Kwamba Sheikh anatuambia kunawezekana ikawa mahala amekufa mtu, lakini sanda iliyopo haimtoshi, yani haitoshi kuweka vile vipande vitatu. Kwa Sheikh anasema inajuzu mkatafuta nguo moja tu ambayo inaweza kumwenea mwili mzima na mkamfunga mule. Na hii pia ilitokea hata hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu moja alifariki, lakini kila ile sanda iliyopatikana walikuwa wakimvika usoni, miguu inabakia wazi, wakimfunika miguu uso unabakia wazi. Kwa Mtume akawaamrisha wamfunike sehemu aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvika yule maiti. Kwa hiyo maana kwamba unaweza mtu akafariki, lakini pale alipofariki au pale alipofia hakuna nguo ambayo inaweza ikatosha kuvikata zile ambazo tutakuja kuona huku taratibu za sanda. Kwa hiyo inajuzu kupatikana nguo moja ambayo inaweza ikamwenea mwili wake mzima, ila ra'sal muhrimi, isipokuwa kichwa cha mtu ambaye aliyekufa katika hija. Mtu ambaye aliyekufa katika hija yeye anazikwa na zile zile nguo zake, maana kwamba kichwa chake kitakuwa kipo wazi. Wajhul muhrima, lakini pia na uso wa mwanamke ambaye yuko hija, kwa sababu mtu mwanamke akiwa yuko hija haruhusiwi kufunika uso wake, lakini pia mwanaume ambaye yuko hija haruhusiwi kufunika kichwa chake. Kwa hiyo ikitokea mtu anakufa wakati ambapo yupo katika ibada ya hija, basi tutamzika jinsi ambavyo alivyo. Kwa hiyo kama ni mwanamke hatutaufunika uso wake, lakini kama ni mwanaume hatutakifunika kichwa chake. Fayaharumu satruhuma, basi ni haramu kuvistiri viwili, maana kwamba ni haramu kusitiri kichwa cha mwanaume ambaye aliyekufa katika hija, lakini pia ni haramu kufunika kichwa cha uso wa mwanamke ambaye aliyekufa wakati ambapo yupo hija. Kwa hiyo huo ndio uchache wa nini? Uchache wa sanda. Kwa hiyo inawezekana ile mahala ambapo pale ambapo mlipo hakuna nguo ambayo inaweza ikatosha kuvikatakata vile vipande ambavyo utakuja kuja kuona kwenye ukamilifu wake. Kwa hiyo inatosha tu kutafuta nguo moja mkamtia humo mkamfunika mkaenda kumstiri. Wa akmaluhu, sasa na ukamilifu sasa wa sanda, anasema lidhakari, kwa mwanaume, thalathatu lafaifi, ni vipande vitatu. Anasema ukamilifu wa sanda ya mwanaume inakuwa ni vipande vitatu. Laisa fiha qamisun wala imamatun. Sanda ya mwanaume haina gagulo wala haina kilemba. Kwa hiyo ni vipande vitatu vinakatwa saizi yake ambavyo inaweza vikafaini vikamwenea. Kwa hiyo vinakuwa vipande vitatu, kipande cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa huu ndio ukamilifu wa nini? Wa sanda ya mwanaume. Walil untha, lakini sanda ya mwanamke la fifatani, itakuwa ina vipande viwili, wa izarun, na gaguro. Ni gaguro ni kile kitu ambacho ni ile nguo inayoshonwa kuanzia kiunoni kushuka chini. Wa khimarun, na ushungi, wa qamisun, na pia mwanamke sanda yake itakuwa ina nini? Ina kanzu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ukamilifu wa sanda ya mwanaume ya mwanamke. Kwa mwanamke sanda yake yeye inakuwa ina vipande viwili, lakini ndani ya hiyo sanda inakuwa lazima ipatikane gaguro, na kwamba ya kuanzia kiunoni kushuka chini, lakini pia ipatikane khimaru, yani kitu ambacho kitaweza kufunika uso wake, lakini pia ipatikane kamisun, nguo ambayo itakayofunika kuanzia sehemu ya shingo na kushuka mpaka sehemu ya kiuno. Nasema wa sunnatu ayudaa ala manafidh mayiti wa a'dha'i sujudihi qutunin. Na iliyokuwa sunna sasa, baada ya kuwa tumeweza kumusha, kabla kumvika sanda, ni sunna yule maiti kumwekea katika zile sehemu zake za wazi, wa a'dha'i sujudihi, na viungo vyake vya kusujudia, qutunun, kumwekea pamba. Wa yurasha ala jasadihi wa ala kulli tabaqatin min tabaqati alkafni wa ala alqutni hunutin. Lakini pia ni sunna kurashia katika mwili wake, mwili wa maiti, wa ala kulli tabaqatin min tabaqati alkafani, lakini pia katika kila tabaka la sanda kuweka nini, ayurasha, kuwekea alqutni, vitu ambavyo vina asema alhanut. Hanut ni yule watu za zamani ilikuwa ni ule unga ambao una manukato. Kwa sasa hivi tunatumia hayo mafuta, mafuta ambayo yananukia vizuri. Kwa ni sunna mtu anapofariki kabla ya kumvika sanda, ule mwili wake kutia manukato, lakini pia zile sanda zake kuzitia manukato.
Watushadda aliyahu bikhilqatin, lakini pia na kufungwa aliyahu kwa mwanamke kufungwa ile matiti yake bikhilqatin, na kitambaa ni sunna. Wa yushadda alkafana bishidadin, lakini pia na kufungwa ile sanda yake kwa kamba. Kwa hiyo watahullu shadadu anhu fil qabri, lakini zile kamba zitakazofungwa sasa unapofika kaburini zile kamba huwa zinafunguliwa. Na ndio maana wale ambao waliopata bahati ya kuingia makaburini huwa wanafanya nini? Tukifika pale ndani, kabla kumweka maiti kwenye mwanandani, lazima zile kamba zifunguliwe, sababu na hii maiti anapofungwa anafungwa mfano wa pipi, na hii inaonyesha kwamba mwanadamu hatuna thamani. Leo hii tunadharauliana, tunachukiana, tunafuatiana fitina, tunafanyana mambo ambayo hayafai, lakini mwisho wetu sisi ni mwisho ambao ni dhalili sana, mwisho ambao ni dhaifu sana. Kwa hiyo mwanadamu huwa anafungwa mfano wa pipi chini kwenye miguu na kwenye kichwa, lakini pia katikati huwa anafungwa. Kwa hiyo baadaye tukifika kule kaburini, kabla ya kumtia mwanandani, huwa zile kamba huwa zinafunguliwa. Kwa hiyo hiyo ndio darasa la leo, kwamba tumejifunza kuona namna ya kumvika, ya kuandaa ile sanda ya maiti, kwamba sanda ya maiti kwanza kuna uchache na wingi na ukamilifu wake. Uchache wake ni kumvika maiti katika nguo moja ambayo inaweza ikastiri mwili wake mzima, isipokuwa kichwa cha mwanaume ambaye alikuwa katika hija au uso wa mwanamke ambaye alikuwa katika hija. Lakini ukamilifu wake kwa mwanaume inakuwa ni vipande vitatu, yani ile sanda inakatwa vipande vitatu kwa mwanaume, ambapo baadaye pale katikati huwa inafungwa, inashonwa na uzi ili kuzuia zisije zikahama na zikawasumbua wale ambao watakaokwenda kumvika yule maiti ile sanda. Lakini kwa mwanamke inakuwa ni vipande viwili vya saguro, lakini pia ipatikane ushungi, lakini pia ipatikane kamisu almaarufu kanzu. Na kamisu inakusudiwa hapa sio kamisu ile ya moja ya nini ya hii ambayo tunaizoea sisi, la, ni kamisu ambayo inakuwa inaanzia sehemu ya shingo mpaka sehemu ya nini ya kiuno, ambapo pale itakutana na kitu kinachoitwa al-isaru, ni gaguro, taanzia pale chini ya kwenye kiuno mpaka kwenye miguu. Kwa hiyo hiyo ndio darasa la leo. Tumejifunza hayo kwa machache, tukafanyie kazi. Ni mambo ambayo ni lazima Muislamu kuyafahamu, kwa sababu leo hii inapelekea imefikia hatua baadhi ya mahala au baadhi ya sehemu au baadhi ya miji mwanadamu huwa akachelewa kuzikwa kwa sababu tu ima ndugu zake hawajalipa hela za kufanyia mambo kama haya, mambo ambayo ni mepesi, wanafamilia wanaweza mkayafanya na maisha mengine yakaendelea. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika khairi tuweze kuyafanya, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mioyo ya kuendelea kuyafuatilia madarasa haya. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.